Ile swala la tour yenu ya uzalendo, yale masuala ya uzalendo, kampeni yenu imefikia wapi?
Uzalendo Kwanza ipo na mimi ndio mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza Tanzania. Nia ni kumsapoti Mheshimiwa Rais kuhakikisha Watanzania wanakuwa wazalendo katika kuilinda nchi yao na kuhakikisha kabisa katika nchi ya Tanzania tunakuwa na maendeleo, tunalinda mali asili zetu, utalii wetu, tunakuwa wazalendo katika kila jambo ambalo lina thamani ndani ya Tanzania yetu. Tanzania tumebarikiwa na kuwa na vitu vingi sana. Lakini tulikuwa tuna tour ya Uzalendo Kwanza, hapa katikati vimepita vingi kabisa. Ikatokea Uzalendo Part 1 ambayo ndio sisi tulioanzisha, lakini wakatokea wengine Part 2 ambayo itokea Bwana Mrisho Mpoto alidandia treni kwa mbele. Sio mbaya sana, lakini Watanzania bahati nzuri wakajua mwanzilishi wa Uzalendo Kwanza ni Bwana Steve Nyerere na wanachama wangu wakawa be strong. Na haya mambo mengine haya unajua yanaingiliana, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini afanye huyu, kwa nini afanye huyu. Tunasameana, hakuna binadamu aliyemkamili. Kwa hiyo mimi nataka kusema tunasimama na ninainuka tena, tunahakikisha Uzalendo Kwanza inasonga mbele. Na sasa hivi Uzalendo Kwanza inakuja inasema kwamba slogan ya Uzalendo Kwanza, kijana toka barabarani. Yaani hatuhitaji vijana ambao wanakaa mabarabarani omba omba. Umeshanielewa? Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Lazima, hamna jinsi. Unamkuta kijana ana akili timamu, ana uwezo wa kufanya kazi, ana nia ya kutaka kusoma, lakini anaona njia rahisi ya kupata pesa ni kugonga kwenye kioo cha gari na kuomba nini? Hela. Lakini kijana huyu kama ukimkalisha ukamwambia kuna ndoto yako, ndoto ya kwanza wewe unaweza kuja kuwa Magufuli kama utaamua kurudi shule. Ndoto ya pili wewe unaweza kuwa Majaliwa, wewe unaweza kuwa mkurugenzi, wewe unaweza kuwa Mama Samia. Tumeona hadi wazazi wanawatuma watoto wao. Umeshanielewa? Wanawatuma watoto wao, nendeni barabarani mkagonge gonge, jifanyeni yatima. Na kwa bahati mbaya tumeziangalia katika section nyingi, yatima wote wanaokaa barabarani kugonga, naomba hela mimi yatima, sio yatima. Wengine wanatumwa tu na wazazi wakafanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuamke kuwa wazalendo, kuwaamsha watoto wale, kuambia una wajibu wa kulitumikia taifa lako, una wajibu hata huo umefiwa. Kuna watu wangapi wamefiwa baba na mama na bado wanarudi shule, wana struggle na wanakuwa mbona hawaendi kugonga kwenye vioo? Umeshanielewa? Kwa hiyo uzalendo tunaigusa jamii, Uzalendo Kwanza. Kwa hiyo tunataka amka mtoto wa mtaani, rudi shule. Amka mtoto wa mtaani, fikia ndoto yako. Yaani unao uwezo wa kuwa mtoto wa mtaani, unao uwezo wa kuwa yatima, lakini ukafikia malengo yako na ndoto yako na kuwa na familia bora. Na hiyo ndio Tanzania mpya ambayo tunaitaka iwe. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba Uzalendo Kwanza tumejipanga kwenye hilo la kuhakikisha kila kijana au kila binti au kila mtoto ambaye amekata tamaa aamke, aidha arudi shule, umeshanielewa, aidha afanye kazi, kwa sababu kuna kazi nyingi, kuna kufyeka tu majani kama kijana ukapata riziki yako na maisha yakafanyaje, yakaendelea. Lakini sisi tunaamini kabisa unakaa pale Salenda Ngongongo, uko Mwanza pale barabara ya Nyakato Ngongongo, uko Arusha Ngongongo, nia tu upate riziki, wasipo wanakukaba. Huwezi kutimiza ndoto yako kwa kumkaba, huwezi kutimiza ndoto yako kwa kusema mimi yatima. Tunao yatima lakini wanafanya kazi na kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tunaambia kijana, amka, toka barabarani, njoo ufanye kazi, toka barabarani njoo usome, toka barabarani njoo tulijenge taifa la Tanzania.
Sawa, mtatumia njia gani rahisi ya kuweza kuwatoa barabarani? Ni kuzungumza tu kwenye vyombo vya habari, kutangaza kwenye poster, au kuna namna ya kitofauti ambayo mnahisi itasaidia zaidi? Maana kama kuzungumza, washazungumza wengi, washaambiwa wengi, lakini bado tunaona wako barabarani. Mtatumia njia gani kuwatoa?
Wengi walikuwepo walikuwa wanazungumza na kuandaa hizi NGO, lakini NGO zile hazikuwa zinawafikia walengwa, zilikuwa NGO za matumbo yao na kujisaidia wao kama wao. Angalia katika nchi ambayo inaongoza kwa NGO nyingi, lakini haikuwa NGO hizo zote zilizofunguliwa sio kwa ajili ya walengwa. Ni NGO ilikuwa labda ya Mr and Mrs au kikundi fulani kwa ajili ya kusaidia. Lakini sisi Uzalendo Kwanza tunasema sisi sio NGO, sisi ni wanaharakati wa kuhakikisha kijana anatoka kule. Kwa hiyo kama wanaharakati lazima tuwe na supported nyuma ya serikali, ya kimkoa, umeshani wa Dar es Salaam, ya wilaya ya Kinondoni. Lakini vile vile tunataka kusema kwamba kurudi shule, tunao watu ambao wametudhamini. Wengine wanasema jamani, mkileta hata yatima watano hapa tutawapa elimu.